Another day, another time, another good video. But okay, karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri Arkibishi Maridadi. Basi karibu kwenye session hii ya profile na chaneli yako pendwa kabisa ni DMENDTV. Tuweze kumfahamu mmoja kati ya starring mkubwa kabisa ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye gemu ya muziki huko nchini Kenya. Naye si mwingine ni AKA, tunaweza tukamwita starring ama star mkubwa anayejulikana kwa jina mashuhuri na kubwa zaidi kama vile Kelvin Bahati. Kelvin Kioko Bahati anajulikana kama vile Bahati. Ni moja kati ya msanii mashuhuri, msanii mkubwa sana ambaye Arkibishi basi anafanya poa zaidi, lakini pia anakuandalia ma introduction na video za ukweli kwenye kazi ile na tasnia ile ya mziki ama game ile ya mziki. Sasa hapa tunakwenda kuweza kumwongelea huyu msanii. Ni moja kati ya msanii ambaye basi anafanya miziki ya aina tofauti. Ukizungumzia miziki ya dini basi Arkibishi unamkuta pale. Ukizungumzia mziki basi Arkibishi wa kawaida ama tunasema wa kidunia, basi Arkibishi anafanya msanii huyu aitwaye Bahati. Sasa huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri nchini Kenya, lakini pia ni msanii ambaye ameweza kuzaliwa mnamo mwaka 1993 mwezi wa 12. Sasa huyu ni msanii na ambaye mpaka hivi sasa leo hii anakadiriwa kuweza kuwa na miaka takribani 29. Ni msanii ambaye amezidi kuweza kufanya vizuri, lakini pia amezidi kutingiza kwa gemu ile ya mziki ama kwa gemu ile ama tasnia ile ya burudani ama entertainment kwa njia ya music ama tunasema kwa njia ya burudani. Sasa Arkibishi hii imeweza kukaa vizuri, pozi tena pozi kibisha, lakini pia hii imeweza kukaa vizuri zaidi. Bahati ni moja kati ya wasanii ambao wamesoma zaidi, ama nimwite kwa jina lake la kawaida Kelvin Bahati. Ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kusoma moja kati ya shule ambayo inaitwa Nakeel Boys in Kajiado. Basi ndiko ameweza kuchukua elimu yake sehemu ambayo inafahamika kama vile St. Teresa's Boys, na hii basi ameweza kudaka elimu yake ya sekondari, lakini pia hiyo The Nakeel Boys in Kajiado basi ameweza kudaka elimu yake ya shule ambayo ni ya msingi ama tunasema elimu ile ya muhimu zaidi. Lakini hii ikaweza kumpatia basi alama ama daraja C katika mtihani wake wa KCSE ama tunasema mtihani ule wa taifa. Lakini pia kwenye St. Teresa's Boys basi nako aliweza kufanya vizuri Arkibishi mnamo mwaka 2011 akawa ameweza kutamatisha moja kati ya elimu yake ya sekondari. Basi hii Arkibishi imeweza kukaa pozi tena pozi kibisha, lakini pia ni maridadi, imekaa vizuri zaidi. Licha ya kwamba basi Kelvin Bahati aka Bahati, msanii mkubwa na mashuhuri, msanii ambaye ni kimoda zaidi, ni moja kati ya msanii ambaye anamiliki EMB Records ama tunasema EMB Entertainment, na hii ni moja kati ya record label ambayo anaiendesha ama tunasema yeye ni CEO, ingawa kwa sasa haieleweki ni kama vile aliweza kuitelekeza ama bado ipo. Arkibishi basi maridadi ni kwamba alikuwa akiweza kuendesha record label hii, lakini pia iliweza kuwa na wasanii tofauti ambao waliweza kuwa chini yake, na alikuwa akiweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri pia katika game, huku wasanii wengine wakiwa ni wa dini na wengine wakiwa wa miziki ya kawaida. Sasa Arkibishi basi hii ikaweza kufanya basi aendelee kukuwa msanii ambaye ni kimoda, lakini pia msanii ambaye anazidi kufanya vizuri zaidi. Lakini pia kuna moja kati ya nyimbo ambazo ziliweza moja kwa moja kuweza kufanya vizuri ambayo inajulikana kama vile Mama Barua ama tunasema Itakuwa Sawa. Lakini pia kuna Lova, kuna Lala Amka, kuna Siku ya Kwanza, kuna Stori Yangu, Machozi, Mapenzi, Kuchu Kuchu na Kupa Moyo na pamoja na Taniua. Sasa hizi ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kufanya Bahati azidi kuweza kutrend, lakini pia Aweze kufanya vizuri zaidi. Basi ilipofika baadhi ya siku kadhaa ama tunasema tarehe fulani fulani hivi ambazo ziliweza kusogea sogea, akiwa kama ni mtu ambaye anaweza kuendelea kuweza kusimamia record label ya EMB ama tunasema record label yake moja kwa moja, kuliweza kuanza hatihati ya kuamua kuweza kuizima ama kuiweka chini record label hiyo, na hii ni kwa sababu basi ilionekana ya kwamba hapati sapoti ya kutosha, na hata kama anafanya vipi hasa katika mziki ule wa gospel. Sasa hii ikaweza kumfanya aweze kuamua kuweza kuishoot down hiyo record label, ingawa mpaka hivi sasa hatujui ya kwamba ni kama ni kweli aliweza kuishoot down moja kwa moja ama bado inafanya kazi kimya kimya. Sasa Arkibishi basi hii ni maridadi pozi tena pozi kibisha. Huyu ni miongoni mwa wasanii ambao basi wana roll out na moja kati ya starring mkubwa ama tunasema wako katika ndoa ambayo imeweza kufungwa rasmi kabisa na moja kati ya mwanadada ambaye ni starring na maarufu zaidi anayefahamika kama vile Diana Murwa ama unaweza ukamwita Diana Bahati kwa sasa. Arkibishi basi imeweza kukaa vizuri, Arkibishi maridadi, na basi wameweza kupata watoto pamoja. Ni kitu ambacho kimeweza kukaa vizuri, lakini pia maisha yao yanazidi kwenda barabara ama tunasema vizuri zaidi. Ni kitu ambayo basi utaweza kuona imeweza kukaa maridadi, pozi tena pozi kibisha. Lakini pia huyu alikuwa ni moja kati ya video vixen ama tunasema huyu bidada Diana alikuwa ni miongoni mwa video vixen pindi ambapo basi Bahati anatafuta moja kati ya mwanadada ambaye anaweza akacheza nyimbo yake, ndipo akaweza kukutana naye na wakaanza urafiki, lakini pia mwisho wa siku ikaenda kwenye uchumba, mwisho wa siku ikaenda kwenye mapenzi, na mwisho wa siku ikaweza kudumbukia hadi ndoani, na hii ikaweza kuwa Arkibishi maridadi, na mwisho wa siku wakaweza kujiunga pamoja na kuamua kuweza kuwa ni moja kati ya watu ambao watazidi kushirikiana kwa pamoja, lakini pia kuweza kuendeleza familia. Arkibishi basi wameweza kuzawadiwa watoto, lakini pia Arkibishi imeweza kukaa pozi tena pozi kibisha. Na licha ya kwamba inafahamika zaidi ya kwamba wameweza kufanya vitu vingi kwa pamoja, lakini pia wote wanafanya mziki, basi Arkibishi miziki yao ama tunasema ngoma zao ambazo wanazidi kuzifanya zinazidi kufanya vizuri nchini Kenya, lakini pia zinazidi kuweza kutrendi. Ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, lakini pia ni jambo ambalo moja kwa moja linazidi kuweza kuwawakilisha wao wawili vizuri, lakini pia hii ni kitu ambayo basi imeweza kukaa Arkibishi maridadi pozi tena pozi kibisha. Basi Bahati ni miongoni mwa vijana wadogo sana, lakini pia ni miongoni mwa vijana ambao wanamiliki utajiri mkubwa ama tunasema wanajiingizia mapesa mengi zaidi kupitia karia hii ya mziki, lakini pia kupitia uwekezaji wao ambao tayari wameweza kuufanya kwenye mastudios, lakini pia na baadhi ya biashara mbalimbali ambazo wamewekeza zaidi, pia hata katika platformu ambazo wameweza kuwekeza, kwa sababu huwa wana mtindo wa kucheza kitu ambacho kinafahamika kama vile Arkibishi prank, video za kushtukiza, na hii ni kitu ambayo basi inawafanya mafansi wao waweze kuenjoy, lakini pia kwa kipindi hicho hicho wamekuwa wakiendelea kutengeneza mtonyo ama mkwanja mrefu zaidi, na hii ni kitu ambayo Arkibishi basi inawafanya wazidi kuendelea kung'ara, lakini pia wazidi kuendelea kuwa ni mastaa zaidi. Lakini licha ya hivyo, hawa ni wasanii wawili ambao basi wanaishi katika hali ambayo ni nzuri zaidi. Yaani miongoni mwa wasanii ambao wanaenjoy na kula bata, basi huwezi ukaacha kumtaja Bwana Kelvin Kioko Bahati. Huyu ni mtu ambaye basi na familia yake Arkibishi basi wanakula burudani, maisha yao ni mazuri. Hata kama ukienda kwenye familia yao kwa kushtukiza, Arkibishi utakuta wanaishi kwa raha, mustarehe, burudani, yani imekaa pozi tena pozi kibisha. Kwa bahati nzuri ni kwamba wameweza kujaliwa mali nyingi sana, wana magari kama yote, lakini pia wana mijengo mikali ama nyumba nzuri zaidi, na haya ni matunda baada ya kujituma kwenye kazi hii, Lakini pia na safari hii ya mziki ambayo wamekuwa wakiifanya wote wawili, lakini pia kuweza kusapotiana ni kitu ambacho kimeweza kuwafanya wao wazidi kusogea na kufika mbali zaidi. Arkibish basi hii imeweza kukaa pozi tena pozi kibisha, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao walishawahi kuwa na reality TV star show ambayo pia ilikuwa ikiweza kuonyeshwa kwenye moja kati ya TV maarufu ambayo inafahamika kama vile NTV, na hii moja kwa moja ilikuwa ikiweza kuruka hewani. Sasa Arkibish basi maridadi pozi pozi kibisha, huyu ndiye Bahati, msanii ambaye basi anaweza kufanya vizuri nchini Kenya, lakini pia ni msanii ambaye ni kimoda, ni msanii mdogo, lakini pia ni kijana mdogo, lakini mambo ambayo ameweza kuyafanya basi ni makubwa kuliko hata uwezo wa kawaida. Sasa Arkibish basi mimi niishie hapa, sina la ziada zaidi. Umeweza kufahamu machache kuhusiana na msanii huyu Bahati aka Bwana Kelvin Kioko Bahati. Basi moja kwa moja Arkibishi, mimi niseme ni sign out. Tukutane tena katika profile, another session, another beautiful moment, another beautiful event, another artist. Basi moja kwa moja ni kushukuru, niseme asante na bye bye sasa.